بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea na leo ikiwa ni kumalizia babu qauli Allah ta'ala إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. رواه ابن حبان في صحيحه. وهذا الحديث ضعيف مرفوعا، وصححه بعض العلماء موقوفا. Ni dhaif kuinyanyua mpaka kwa Mtume sallam, ingawa baadhi ya wanavyuoni wamesahihisha katika kauli ya Aisha, sio hadithi ya Mtume sallam. Muawiya radhiyallahu anhu alipokuwa mtu mzima alimwandikia barua Aisha radhiyallahu anha, akamtaka ampe nasaha, na nasaha yenyewe iwe fupi, siwe ndefu. Aisha radhiyallahu anha akamwandikia maneno haya machache, lakini amebeba maana kubwa sana. Asema: man iltamasa ay man talaba ridha Allah bisakhat an-nas, yoyote anayetafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikipelekea watu kukasirika, bimaana akawa aamrisha mema na kukataza maovu na kuizungumza haki kwa ikhlas, kwa nia ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa watu watamkasirikia, akaendelea katika lile jambo, radhiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu atamridhia, kisha atawafanya watu wamridhie pia. Waman iltamasa ridha an-nas bisakhatillah, na mwingine akafanya kinyume, akawa Atafuta radhi za watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia mtu kama huyu na atawafanya watu wamchukie na kumkasirikia. المعنى الإجمالي للحديث يبين صلى الله عليه وسلم الطريق الذي يحصل به رضا الله ورضا الناس. Mtume صلى الله عليه وسلم tumebainisha kwa hadithi ni dhaifu, abainisha hapa na kuweka wazi njia ambayo akiitumia Muislamu basi atajishindia mambo mawili: radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia watu watamridhia. Na hapa sio makusudio kuwa watu wote wamridhie, la, huwezi kuwaridhisha watu wote. Ridha nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo ambalo hakuna mtu ashawahi kulifikia. Lakini kuna njia ambayo akiifanya mja Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia na kuwafanya watu wa haki wanaoipenda haki wamridhie mtu kama huyu. والطريق الذي يحصل به سخط الله وسخط الناس كذلك كبainisha njia ambayo akiifuata mja atakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na watu pia watamkasirikia. Fasubhana muqallibul qulub, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeziendesha nyoyo za watu. Aweza yeye kuwafanya watu wakakuridhia, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuwafanya watu wakakuchukia na kukasirikia. Kwa hivyo ikiwa kile unachokitafuta ni watu wakuridhie, basi kimbilia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo ukamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwaridhisha watu, ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka nyoyo za watu, ataziweka mbali nyoyo za watu kutokamana na kukupenda mtu kama wewe, bali atazifanya nyoyo za watu zikukasirikie. Wadhālika anna an-nasa liqusuri ma'rifatihim bil'awaqib wa ghalabati al-mu'athirat 'alayhim قد تتعارض رغبتهم مع ما شرعه الله مما فيه صلاحهم عاجلا وآجلا. Na hii ni kwa sababu watu kwa upungufu waliokuwa nao wa kutofahamu mwisho wa mambo, na mara nyingi kughilibiwa na vile vishawishi vinavyoathiri wao. Kwa mfano, watu katika mujtama kumeenea uzushi, bid'a. Ukaja wewe mlinganizi kuanza kuwaelekeza watu kuwa huu ni uzushi, hii ni sunna. Mwanzo wale watu watakukasirikia, sababu hawajui utamu wa sunna, hawajui mwisho wa ile kheri unaowaambia. Sababu kuna vitu vingi vya waathiri katika mujtamaa wao vikawafanya wao waone kile wanachokifanya ni sawa, hawajui mwisho wa kile wanachokifanya kuwa ni mwisho mbaya. Sasa pale waanza wewe kuondoa katika lile jambo ambalo ni janga kwao wao, lakini wao hawajui.
Kwa sababu hiyo utawaona kuwa raghba zao zagongana na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndani yake kuna maslahi yao ya hapa duniani na kesho akhira. Wengi katika watu hawajui, wengi katika watu hawajui kuwa kile kitendo labda anachokifanya mwisho wake ni mbaya, pengine labda wafanye shirk kama wale wanaoabudu maiti. Ukawalingania katika tauhid na kuwaonyesha uovu wa kile kitendo anachokifanya, mwanzo utamwona yule mtu kwa sababu ameathirika na lile jambo, hajui maslaha yaliyoko ndani ya tauhid, hajui madhara yaliyoko ndani ya kile kitendo cha shirki anachokifanya. Hivi ndivyo walivyo wanadamu kwa upungufu waliokuwa nao. Wa huna yatamayazu mawqifu almu'min as-sahih, وهنا يتميز موقف المؤمن الصحيح الإيمان من موقف مزعزع الإيمان. Na hapa ndiyo yabainika na kuwa wazi mawqif ya mu'min ambaye imani yake ni imani iliyo sahihi, na mawqif ya yule ambaye imani yake yatikisika, haikusimama, haiko imara. Akawa alingania watu, akawaona watu wamekasirika katika lile jambo analowalingania nalo, moja kwa moja akaachana nalo. Kwa nini? Kwa sababu hawana raha watu na yale ninayozungumza. Ndio kuona baadhi ya watu wakaona kwa mimi nilikuwa niko kama vile mwanzo mwanzo nilikuwa nikiambia watu, watu hawataki mambo haya. Kwa hiyo mimi nikabadilika mfumo wangu, nikaubadilisha, nikawa nazungumzia watu yale mambo wanaoyapenda. Na sijui mimi mambo gani wanaoyapenda watu. Hii ni fani hasa yaitwa fani ya unafiki. Kuna watu waijua ile fani yaitwa nifaq, namna gani atageuka awe dhulu wujuh, anaangalia huyu, ana uso wa kumwangalia huyu, ana uso wa kumwangalia yule, ili awaridhishe watu wote. Na mpaka lini utakuwa hivyo? Mpaka lini? Kwa hiyo hapa ndio yajulikana mu'min wa kikweli kweli na yule ambaye imani yake ya regarega. Falmu'min yu'thiru ridha Allahi ala ridha an-nas, mu'min atanguliza kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuwaridhisha watu. Fayastamiru ma'a shar'i Allahi la ta'khudhuhu fi Allahi lawmatu la'im, aendelea katika kile ambacho Allah amemwamrisha, wala hajali lawama ya mwenye kulaumu. Na mtu aweza kuona lakini mimi naweza kweli. Wallahi, ukiwa ni mkweli na una ikhlas, wataka kweli kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakunusuru subhanahu wa ta'ala. Ndio ukaona waliishi ulama ambao walikuwa mpaka viongozi wakiwaogopa. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alikuwa kiongozi wa wakati wake, khalifa akimuogopa. Na yeye ni mtu zahid, mwana wa chuoni, hana haja na chochote katika dunia yao, lakini akiamrisha mema na kukataza maovu bila ya kujali kuwa hili litamkasirisha huyu, hili litamfurahisha yule. Allah akampa izza kwa kiongozi wake, akawa mheshimu sana. Na mfano huu tunao katika usur zilizopita na mpaka leo. Utaona kuwa yule anayeheshimiwa ni yule ambaye aifikisha ile haki wala hajali lawama ya mwenye kulaumu. Alaumu. Kwa Kuna wengine watazungumza kipembeni, kuna wengine watakutusi mbele ya uso wako. Kila aina ya watu utapata. Lakini fanya subra, wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho mwema utauona ni wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fayatawallahu Allah binasrihi. Kaona mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru, kamsimamia jambo lake mpaka akamnusuru. Li'annahu qad ittaqa Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sababu kwa kitendo chake hiki amemcha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamjalia njia katika kila jambo lake. Wa muza'za'u al-iman yu'thiru ridha an-nas ala ridha Allah. Ama yule muza'za'u al-iman, imani yake haiko thabiti kisawasawa, ina udhaifu, huyu atatanguliza radhi za watu juu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa atawaangalia watu. Fayuhaqqiqu lahum matlubahum wa in kana mukhalifan lima shara'ahu Allah, akawapa na kuhakiki matakwa ya wale watu hata ikifikia kukhalifu kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimma waridhishe. Ukamwona akimbilia katika kila jambo ili watu waridhike, lakini waridhika hao watu? Wewe waweza kuwaridhisha watu kweli? Leo atakwambia hili, kesho atakwambia lile, kesho kutwa atakwambia hili. Eti ami, mtu hakusoma chochote. Wewe watoa hutuba ya Jumaa, ukimaliza iwaje? Wajua ile hutuba bana kuhusu tauhid usizungumze. Kwa nini? Sababu watu wengi bana pale wajua watakimbia, alafu wajua wako watu wana kutukutu za shirki shirki vile. Kwa hiyo mazungumzo yao usizungumze bana. Ukizungumza kuhusu bid'a, ya akhi bana, nyie hamna mazungumzo mengine, bid'a tu. Hii ni bid'a, hii ni bid'a. Nyie hamna mengine, ni hayo tu. Watu bwana watakujua mambo mingi bwana. Sio akufundisha wewe sasa. Na wewe ukisikia sema basi tauhid X, acha tuweke kando. Kuzungumza bid'a X, weka kando. Kwa nini watu watakimbia? Ukatanguliza radhi za watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا في الحقيقة قد خاف الناس ولم يخف الله. Na mtu huyu kwa uhakika amewaogopa watu, hakumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ndio limeenea leo sana sana katika safu ya walinganizi. Hili jambo limeenea katika safu ya walinganizi. Kuwa leo imekuwa watu watizama nyuso za watu. Na subhanallah, mwenye kufanya hivi mwisho wa kuisha wale wale watu wamkasirikia. Yale malengo aliyokuwa yuwayataka kwa wale watu hayapati tena. Na mifano kama hii iko mingi. Wangapi waliokuwa wakizungumza watu wakiwasikiliza, mwisho wakasema yule hapo kuna conflict of interest baina ya awamu, huyu ataka hivi, yule ataka vile. Sasa hapa kaona mimi acha nimridhishe, akimridhisha huyu akasirika, akimridhisha yule yule akasirika. Sasa afanyeje? Kuna watu ukitoa khutba kwa mfano ya Jumaa, ukakataza jambo ama ukamrisha jambo, akaja akakwambia so wewe unilenga mimi wewe. Yani yule khatibu hana kazi ya kufanya, aketi andike khutba kwa sababu ya fulani, msikiti mzima ule watu wahudhuria kwa ajili yako wewe, sababu yale mazungumzo pengine yamemshukia kichwani. Ala riba kweli kweli, piga riba kweli kweli. Kisha siku hiyo ikazungumzwa riba mfano, Khutba ikawa kuhusu riba, ayule anilenga mimi, kumbe ana wagonjwa wengi kama yeye pale. Haya ni maradhi, lazima yazungumzwe, watu wayawache. Yule anikusudia mimi. Au ikazungumzwa bid'a umuman, kutajwa mtu, wewe wakereka nini kama wewe si uzushi unaofanya? Mimi nashangaa hawa watu wa bid'a, watu wa ajabu sana. Wao wasema kile wanachokifanya si bid'a, ni sunna hasana kama wanavyosema wao, ama bid'a hasana, sijui ita vipi wanavyoita. Kisha ukizungumza bid'a wakasirika. Sasa wakasirika nini? Na imezungumzwa bid'a umuman tu. Siku moja msikiti wa Ziwani pale, nakumbuka vizuri kama miaka kadhaa iliyopita kabla ya kufunga, ilikuwa khutba kuhusu bid'a. Hakuna bid'a ya maulidi iliyotajwa wala ya itima pale, kuna bid'a yote, uovu wa bid'a umuman tu. Nakumbuka nikazungumza kuhusu uovu wa bid'a, kisha pale nikataja kauli ya Fudail ibn Iyadh asema, idha ra'aytu rajulan min ahli al-bid'a fakaannani ara rajulan min almunafiqin, nikimuona mtu katika watu wa bid'a ni kama nimemuona mtu katika wanafiki. Kiufupi hili neno hili sitaki kuzungumza zaidi ya hili neno hili. Kuna mzee mmoja khurafi kweli kweli, baada ya swala akaruka watu mpaka pale, mimi nimeweza kuswalisha, nikigeuka nkuja, sisi wanafiki. Ah, wewe unaitwa mnafiki wewe mzee? Yaani huu msikiti mzima wote wewe ndio unaitwa mnafiki. Mimi nimesoma maneno ya Fudail ibn Iyadh. Sasa wewe kwani uko katika hawa? Si wewe haumo? Si nyinyi mwasema mnachokifanya si bid'a, mbona ya kuchome haya maneno? Mimi nitakuuliza maswali, kaambia na mimi sina elimu, sitokujibu. Swali fulani sijui jawabu. Mzee akapiga kelele kweli kweli, kwa nini kumezungumzwa bid'a? Siwaambii kilichoendelea baada ya hapo, lakini alikosa adabu mtu mzima na ndevu nyeupe na nywele nyeupe. Sasa pale alikuwa yuwataka azungumzie jambo ambalo litamridhisha yeye, lakini tizama wewe, imezungumzwa maudhu fulani, kwa sababu imemgusa tu basi ashakasirika. Sasa je, kwa kukasirika mtu kama huyu kwa mfano, ndio kuanzia siku hiyo usizungumze bid'a kabisa, usiwaingilie watu wa bid'a, kwa sababu kuna wazee fulani wakikaa wasema, da, yule kijana bwana tushambulia sana yule, sikujui hata sura zako ukoje, humjui mtu sura zake koje, wewe leta salamu, yule kijana bwana tushambulia sana, wewe sikujui wala sitaki kukujua. Hauongezi riziki wala haupunguzi riziki ya mtu, wewe binadamu tu, huna chochote utakachomzidishia dai wa sunna wewe katika riziki yake. Kile ambacho Allah amemwandikia ndio utakachokipata. Alhamdulillah, wallahi kusoma tauhid neema, kusoma tauhid ni neema kubwa sana. Ikiwa mlinganizi halinganii katika tauhid, hawezi kuwa na msimamo huu aliotaja Aisha radhiallahu anha, wallahi hawezi. Lakini tauhid kila siku ya kukumbusha, kumbuka wewe, wa kwanza kabisa kuridhishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ukiambiwa hivi usiende kutukana watu, la, haijamaanisha hivyo. Billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri, lakini izungumze haki, usiifiche. Usiifiche haki kwa sababu eti watu watakasirika. La. Na hata ukaizungumza haki kwa hikma na uzuri, ndani yake pia pale pale utaambiwa waona atutukana. Kama hii, huu msamiati watumika sana na watu wa bid'a, kuwa huyu atutukana, ana matusi yule atutukana ba. Kisha ambia haya watukana vipi? Alafu sikia yale matusi wanayokusudia wao, wala mna matusi ndani yake. Qala wa hadha fi alhaqiqati qad khafa an-nas wa lam yakhaf Allah.
وسينعكس عليه مراده فينقلب حامده في الناس ذاما ولن يغنوا عنه من الله شيئا. Sikilizeni vizuri haya maneno. Sheikh Al-Fauzan asema, na huyu wallahi yale makusudio yake atapata kinyume chake, atageuka yule aliyekuwa akimsifu katika watu amponde, amsimange, na kabla ya hapo alikuwa akimsifu. Mwenzenu shingo itavundika kwa kulala, mwamsheni, mngechukua godoro pale nyuma. Kwa hivyo yale malengo yake anayoyakusudia hatoyapata. Wale ambao walikuwa wakimsifu na kumpiga mabega watageuka wawe wamchukia na kumponda, na hawa tushawaona wangapi? Tushawaona wangapi? Walan yughnu anhu min Allahi shay'a. Na hili la kutosheleza wewe kuwa huyu hatokufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hili latosha. Kwa yule unayekimbilia kumridhisha hawezi kukufaa chochote wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kukufaa chochote. Fadharra nafsahu wa dharra man arada naf'ahum bima'siyati Allah, akajidhuru nafsi yake na akawadhuru wale ambao yeye alikuwa afikiria kile anachokifanya atawanufaisha kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi wujuba khashyati Allah wa taqdimi ridahu ala ridha almakhluq. Munasaba huu mlango au hii hadithi kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake muna uwajibu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya radhi za viumbe. Ma yustafadu min alhadith: awalan, wujubu khashyati Allah wa taqdimi ridahu ala ridha khalqihi, na hii ni kama tulivyotaja sana. Thania, بيان عقوبة من آثر رضا الناس على رضا الله. Tubainishiwa hapa iqab anaoipata yule anayetanguliza radhi za watu juu ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, wujubu tawakkuli ala Allah wal i'timad alayhi, uwajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo lako wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tawakkul ukipambika nayo Muislamu, basi katika kila jambo lako Allah atakujalia njia. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, Allah atakutosheleza katika kila jambo lako maadamu wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila unalofanya. Mweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakupa njia na atakutosheleza lile jambo. رابعا، بيان ما في تقديم رضا الله من العواقب الحميدة وما في تقديم رضا الناس على رضا الله من العواقب السيئة. Tubainishiwa hapa yale yaliyomo ndani ya kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho mzuri unaosifiwa, mwisho mwema. Mtu akasimama peke yake. Wallahi yatakikana tujiwekee wakati wa kusoma tarehe ya ulama wetu waliotangulia, muhimu sana. Hebu msome kwa mfano al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, nenda kasome tarehe yake. Usisikilize hawa watu wanaopayuka na kuzungumza maneno ya uongo, yule alifanya hivi, yule nenda kasome tarehe yake umjue nani. Wallahi alisimama wakati wake takriban peke yake, Kila anapokwenda watu wote hawamtaki, kila anapokwenda, mpaka kufikia pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala haki huiletea mitihani ili ajulikane mtu ni mkweli ama ni muongo. Ibn Qayyim rahimahullah asema wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu arrahmani. Al haqqu mansurun, haki itanusuriwa, wa mumtahanun, lakini Allah atailetea mitihani. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Haki na mtihani ndani yake. Fala ta'jab, usishangae na hili, ni kawaida. Fahadhi sunnatu rahmani, ni njia Allah ameiweka kuwa haki itapata mitihani. Kwa yule atakayesubiri ataona natija yake. Kuna zaidi ya Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah kufa ndani ya jela. Mtu anayekufa ndani ya jela kweli watu wakati wake walikuwa radhi na yeye mpaka wakamtia jela akafa jela. Na leo watu wazungumza ilmu ya Sheikh ulislam kila mahali, kila mahali azungumzwa kwa uzuri, isipokuwa kwa watu waovu kama wale waliomfunga jela. Hao mliomfunga Sheikh ulislam mko wapi leo? Hamtajiki? Ilmu zao ziko wapi leo? Kwani hapa tupate mfano jamani? Na wengine na wengine, kila ukirudi nyuma huko utakuta kuwa muslihun, watu ambao walileta mabadiliko katika huu ulimwengu walipata mitihani mikubwa sana, lakini wakawa na subra, Allah akawafikisha. Ukisoma hizi tarikh, wallahi tara nafsaka annak lasta bishay, wajiona nafsi yako wewe si chochote. Kama leo muone mwanafunzi ajiona amehifadhi, sijui amesoma, nenda kasome tarikh ya ulama, utajiona wewe si chochote katika ubavu wa wale wanaoviona. Eti leo tuna tulab ilm, sisi pia tujiita tulab ilm. Mimi nitataja mwanachuoni muasir, si wa zamani, muasir, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti sahibu Adwa al-Bayan. Nataja tukio moja tu alafu nimalizie hapa. Sheikh Shanqiti rahimahullah siku moja akiwa ni mwanafunzi, mwalimu wake alimsomesha masala, imma masala fiqhiyya kila kama katika usul fiqh, lakini hakukinai na kutosheleka na yale maelezo ambayo mwalimu ameyatoa. Bimaana lile suala bado alikuwa na dukuduku na maswali mengi ndani yake. Asema nikaenda nyumbani usiku ule au mchana ule, nafikiri ni baada dhuhur, nikaanza kufungua vitabu kusoma kuanzia baada dhuhur mpaka asri kaingia. Kaenda kuswali nikarudi, nikaanza kupekua kuanzia asri mpaka maghrib, na swali maghrib mpaka isha, na swali isha mpaka alfajr, na swali alfajr mpaka dhuhuri. Ndiyo siku ya pili nimefungukiwa, kumbe ili suala liko hivi na hivi na hivi na hivi. Sikuhitaji tena kurudi kwa mwalimu kumuuliza. Hakulala kuanzia dhuhuri mpaka dhuhuri ya siku ya pili, kwa ile kiu aliyokuwa nao ya ilmu. Leo sisi pia tujiita tulab alilm. Mfano labda Tuwailib fi sath, angalau mtu yajaribu na yeye, lakini ukishasoma tawarikh za wanaovioni kama hawa na muslihun kama hawa na ile tabu walioipata katika da'wa, utaelewa kumbe hii njia haikutandikwa red carpet kisha utupiwe na mawaridi. La wallah, ikiwa umeamua kufanya da'wa na kuizungumza haki, Luqman amwambia mtoto wake, ya bunayya aqim as-salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kisha semaje? Wasbir ala ma asabak.
Kuwa na subra kwa yale yatakayokupata. Inna dhalika min azmi al-umur. Khamisan, anna qulub al-ibad biyadi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo za watu ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume صلى الله عليه وسلم, innal quluba baina usbu'ain min asabi'i ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha. Huzigeuza zile nyoyo anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, anavyotaka yeye. Kwa hiyo yeye ndiye anayeweza kuwafanya watu wakakupenda na yeye ndiye anaweza kufanya watu wakakuchukia. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ni yeye ndiye anayewafanya watu wakakupenda kwa kufanya nini? Innal ladhina amanu wa amilu salihati, walioamini na kufanya amali njema. Allah atajalia watu kuwapenda watu kama hao. Kwa hivyo la kutangulizwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.